Amesisitiza nafasi kubwa ambayo bahari inashikilia kwa kuwezesha ustawi wa mataifa yote ulimwenguni, akitaja haja kubwa ya mataifa husika kuwekeza katika kuhakikisha usalama katika bahari. Akizungumza katika hafla ya kufungua rasmi mkutano wa nne wa kamati ya uongozi ya jukwaa la kikanda la kushirikishana taarifa ya Indo Pasifiki, Waziri Murkomen alipiga debe kikao hicho akisisitiza nia kubwa ya usalama baharini, alipotaja kuwa kutokuwa na bahari salama kuna athiri moja kwa moja maisha ya binadamu. Kwa mfano, jinsi kufungwa kwa njia ya Strait of Hormuz kuliathiri maisha ya wengi na kupandisha gharama ya maisha. Kikao hicho kimewaleta pamoja wadau wa usalama kutoka mataifa mbalimbali kuzidi kujadili mbinu mahususi za kuhakikisha kuwa usalama wa kina unashuhudiwa baharini.
The problems in the sea, which are insecurities in the sea, become also insecurity in the land, because it is imported by the economic challenges that come with that insecurity in the sea, now transports that problem to become both economic and a political problem. So now, the conversation in villages in Kenya is about Strait of Hormuz. And people are asking this Hormuz where it is. Why? Because there have been street protests because of the same. They have, and sometimes they turn a bit ugly. There have been very ugly political conversations about the same. And I sit down sometimes and wonder, and we are all now left in a position where we are helpless and praying every day.
Tuangazie masuala.